Roho ya Majuto. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi utaipata kupitia SMix app. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Ninayekusimulia naitwa Ankoj kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Hii ni sehemu ya 4. Karibu. Salome, twende ukanywe chai. Eh? Twende ukanywe chai. Alirudia tena Elisha. Salome alibaki njia panda, hajui aondoke au abaki. Salome aliuvuta mkono wake kwa nguvu, kitendo kilichomfanya Elisha amwachie. Salome, nenda bana, Akeshi alisema. Ndipo binti akamgeukia na kumtazama, kisha akamtazama na Elisha. Elisha alionyesha uso uliojaa hasira. Elisha, Salome aliita. Elisha alibaki akimtazama huku midomo ikimtetemeka kweli kweli. Akeshi alikuwa anaendelea kuchezea simu yake kubwa aina ya tablet. Alikuwa hana time nao. Salome alitafakari kwa sekunde chache, hatimaye akapata majibu ya kwamba aondoke na Elisha. Aliinuka na kuondoka bila kumwaga Akeshi. Walitembea mpaka eneo la kantini ambapo walienda kuagiza chapati na juisi ya maembe. Waliketi katika meza moja wakaanza kunywa taratibu, ndipo Elisha akaanza kuzungumza. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimefanya kipi kibaya Elisha? Umenikera. Ingekuwa mtu mwingine wala asingekaa na wewe hapa. Elisha, nimekukosea nini? Kukaa karibu na yule Muhindi ndio unanikasirikia kabisa. Unafikiri sisikii skendo zako wewe na yeye? Inaniuma. Watu wanasema unatoka naye. Nilikuwa siamini, ila leo ndo nimethibitisha kwa macho yangu. Hapana Elisha, mimi sitoki na yule Muhindi, hata ukienda kumuuliza. Sihitaji kuuliza, nina uhakika. Kwani si nimewaona? Sawa, hayo ni maneno ya watu tu, ila yule ni rafiki yangu tu. Rafiki? Rafiki wa jinsia tofauti, hakuna kitu kama hicho. Yaani msichana na mvulana wawe marafiki? Hamnaga huo ujinga. Mimi usinione mtoto. Usinione ni mtoto Salome. Mimi mtu mzima. Basi nisamee. Sitakuwa karibu naye tena kama nimekuudhi au amekuudhi. Ah. Yaani sijui, shit. Alikosa cha kuongea Elisha huku akisonya sonya na kutoa simu mfukoni. Akaitazama. Mwalimu ameingia. Mimi naondoka. Mimi sina hela kulipa. Ninalipa. Sawa. Naam. Elisha aliinuka na kuondoka, akaenda kunawa mikono na kulipia hela, alafu akaondoka kwenda darasani. Salome alibaki njia panda. Huyu mwanaume ana wivu. Mwenyewe hata simpendi, ila tu kwa sababu nina shida. Ila hata Adivik simpendi pia, alisema Salome kwa sauti ya chini, kisha akatabasamu. Sisi ni marafiki tu. Naam.
Baadaye kwenye majadiliano ya kazi ya kikundi. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa kila mtu akatafute majibu. Maswali hapo matatu na sisi tupo watu 7. Tutagawana wawili wawili. Alafu mmoja atakayebaki yeye atakuja kuandika siku ya Alhamisi. Alisema kiongozi wa kikundi. Sawa, kuna shida. Kwani inakusanywa lini? Giriki aliuliza. Ijumaa saa 7 mchana inakusanywa. Sawa. Sasa ole wake atakayeacha kufanya hatutamwandika kwenye kazi. Jipangeni, kila mtu anakaa na nani kwenye kazi. Hapana. Binti aitwaye Happy alisikika akizungumza. Kiongozi, tupangie wewe, maana hapa watu watachaguana. Ndo anachelewesha kazi. Aya, sawa. Kiongozi aliwapanga. Josephine akakaa na Giriki, Amini akakaa na Glory, Akeshi akaekwa na Salome. Alafu akabaki mmoja ambaye ni Happy. Huyu jukumu lake ni kuja kuandika siku ya mwisho. Kila mmoja aliridhika. Baada ya hapo walipiga story. Mmoja mmoja wakawa wanaondoka. Mwisho wa siku Salome na Akeshi wakajikuta wakiwa wawili tu huku wakipiga story za kujifurahisha. Unaguna nini? Tumebaki peke yetu. Kwani wameondoka wote? Ndio. Akeshi aliinuka na kuinyosha fulana yake vizuri. Basi na mimi niondoke maana sitaki skendo tena. Unaogopa? Lazima niogope we. Asante kwa kampani yako. Nahisi furaha. Kwani nikiwa mbali hausikii furaha? Sina furaha, nina stress tu. Salome, stress za nini sasa? Au shemeji anazingua? Shemeji hamna. Bora angekuwa shemeji ningepata mwingine tu. Ila ya maisha hapo unajua mimi ni kama vile sipo chuo tu. Kwa nini unasema hivyo Salome? Sina pa kukaa, nakaa mbali na chuo. Ndio maana nachelewa. Ona nimefeli majaribio tunayofanya kisa tu kushindwa kusoma kwa stress. Nilikueleza siku moja ningepata sehemu nzuri ya kukaa, ningefurahi sana kwa sababu ningeweza kujisomea vizuri mimi mwenyewe. Usigune bwana, ila basi tu. Nilitaka niache chuo, ila nakuja tu basi nafurahi hasa ninapoongea na wewe, alisema Salome. Naam. Kijana Giriki pamoja na Akeshi walikuwa ni vijana wa chuo, lakini walikuwa wanajihusisha katika kucheza na pesa mtandaoni, huku wakijihusisha na michezo ya Forex. Forex huu ni mchezo, mtu anaweka pesa alafu baadaye unaweza kupata faida au hata hasara pia. Kwa pamoja walikuwa wameweka $1,000 katika kampuni moja iitwayo Just Forex ambayo walikuwa wakifanya nayo kazi. Walikuwa wanasubiri majibu waone kama mambo yatakubali. Sasa usiku wa siku ya Jumanne, baada ya Keshi kuongea mambo mengi sana na Salome, alirudi nyumbani na kutazama kama mambo yamekaa sawa. Alipotazama alikuta faida sio kubwa, waliweza kupata zaidi ya $520, sawa na shilingi 1,205,880. Alisema kwa furaha, japo haikuwa kama walivyotarajia. Aliziacha pesa zile, kisha akawaza mambo fulani. Kumbuka hawa ni watoto wa Wahindi, wamezaliwa kibiashara bwana, na wamekuwa kibiashara. Kwa kifupi, wanaweza sana mambo ya biashara.
na hata masomo waliokuwa wanasomea ni ya kibiashara. Aliinuka kwenye kiti na kwenda sitting room ambapo mama yake alikuwa anaangalia tamthilia ya Kihindi ambayo haina hata subtitle. Alikaa akaangalia, lakini alikuwa haelewi kivile, maana Kihindi alikuwa hakijui sana. Upande mwingine, Elisha na Salome walikuwa nyumbani. Elisha alikuwa akijisomea taratibu huku binti akipika. Haya maisha nitafeli. Kweli nitaweza kuishi na mtu hata tusomi masomo yaliyo sawa? Ni ngumu. Salome alijiwazia. Aliacha chakula jikoni kisha akaketi na kuchukua simu kitandani akaitazama. Kuna jumbe mbili zozote zilizotoka kwa Akeshi. We mtoto, hayo maswali tunafanyaje sasa? Zilikuwa ni jumbe ambazo Akeshi alikuwa amemuuliza. Sijui, labda tukutane kesho tujaribu. Sawa, asubuhi nitakucheki. Poa. Umeshakula lakini? Nimeshakula tambi. Vipi wewe? Ndio naandaza kwangu, utakuja ule? Nimeshiba, ila natamani kesho ifike. We, acha mambo yako. Unione kisa? Basi tu. Ila sio kwamba ni kimapenzi, ila tu nikuone. Unajua ukicheka unakuwaje? Sijui, kwani inakuwaje? Ukicheka unakuwa kama mtoto. Alituma ujumbe ambao ulimsisimua binti huyu Salome. Huwa anapenda sana kusifiwa, alafu mtu mwenyewe anayemsifia ni mzuri. Muongo wewe. Hamna uongo wote. Napenda sana ukicheka. Kumbe ndo maana unanifurahishaga ili unione nikicheka jamani. Ndio, kumbe hujui eh? Sijui, ila wewe ni mzuri sana hadi namuonea wivu mwanamke wako. Ndio, wala usigune. Usiku mwema. Akeshi alimkata juu kwa juu Salome. Ha? Kitendo cha kukwambia hivyo tu umeniaga. Ila poa, nawe pia ulale salama. Alijibu Salome, lakini alitamani waendelee kuchati na Akeshi. Aliendelea kupika mpaka chakula kikaiva, wakala pamoja na Elisha. Kwa mara nyingine walilala, unaambiwa bila kufanya chochote. Binti akawa ameshazoea tabia hiyo. Ndugu yangu, siku hizi ukijaribu kufanya hivyo utaambiwa hauna nguvu za kiume. Shauri yako, usije ukafanya kama anavyofanya Elisha. Baada ya siku tatu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni kabisa. Salome alikuwa yuko bafuni huku Elisha akiwa ameketi kitandani anachezea simu yake. Elisha kwa muda aliyokuwa ameishi na Salome alikuwa ameweza kuijua pattern ya simu ya Salome, kwani alikuwa akiona kila kichora mara kadhaa, kitendo kilichopelekea yeye kuikariri. Hata hivyo, Elisha alichukua simu ya Salome ambayo ilikuwa juu kitandani, alafu akaichora pateni na kuingia kuangalia vitu mbalimbali ndani ya simu yake. Elisha alikuwa anampenda sana huyu mwanamke, hata kupelekea kuzidi kuwa na wivu juu yake. Elisha alijikuta anaingia kwenye kikasha cha ujumbe na kufungua. Akakuta mtu wa mwisho ambaye amemtumia ujumbe ni Adivik, na ujumbe uliandikwa mimi pia. Elisha alishtuka kidogo, ikabidi afungue conservation zote aone. Alishtuka Elisha maskini Mungu, na namna ya kuchat kwa watu wale wawili. Alikutana na meseji zaidi ya 23, zote zilizokuwa zikisomeka, nimekumisi maana ghafla umekuwa na wewe furaha yangu. Akeshi naye akawa anasema na mimi nimekumisi pia, ila natamani niwe na furaha yako zaidi. Salome akajibu kivipi? Akeshi akamwambia Unaonekana ni mzuri, ila maisha ndio yamekufanya ukawa unapoteza uzuri wako. Natamani uwe na kwako, niwe nakuja kukusalimia. Salome akajibu, ndo hivyo bana, sina namna, nasubiri tu nikiwa naishi kwa wazazi wangu. Akaonekana Akesha kijibu, ada umeshalipa? Salome akasema sijalipa bado. Na Akesha akasema sawa, mimi nina hela kidogo, naweza kukusaidia ukapanga chumba tukanunua na kitanda uwe unakaa kwako. Salome akaonekana kuguna. Kisha Akesha akasema mbona unaguna? Salome akasema amna, nashindwa tu kujibu. Akesha akaendelea kusema, usishindwe bana kunijibu, nataka nikusaidie. Unajua mtoto mzuri kama wewe unatakiwa uwe na chumba chako, uwe na simu nzuri na hata laptop yako kama mwanachuo. Salome akasema ni kweli, lakini sina uwezo huo, hata mimi mwenyewe natamani iwe hivyo. Chati bwana zikazidi kusomeka. Akesha akawa anasema nitakusaidia pesa kidogo, maana kuna mchezo nachezaga mtandaoni, hatimaye umetiki. Salome akasema usinitanie eti. Akesha akasema mimi niko real bana, nitakusaidia 600,000 ununue kitanda na godoro, alafu nina Samsung J7 Prime nitakupa pamoja na laptop ikusaidie. Salome akasema nitashukuru sana Advik, sitakusahau katika maisha yangu. Advik bwana huyo Akesha akasema usijali Salome. Salome akabaki anaguna do. Akesha akasema kweli kesho nitakuwa chuoni japo ni Jumamosi, ila wewe njoo nikuone tu. Salome akasema sawa, hata usijali utaniona. Akesha akaonekana akatuma message ya kusema haya, ngoja nijisomee ila nitakumisi ujue. Salome akasema mimi pia nitakumisi. Akeshi hakujibu ile message ya mwisho, hakujibu kabisa. Hizo zilikuwa ni chati kati ya Akeshi na Salome ambazo Elisha alikuwa amezifuma. Baada ya Elisha kusoma hiyo conservation, alijikuta anachanganyikiwa kabisa na kujua anazidiwa kete na huyo mtu anayeitwa Advik, ambaye binti alishamwambia ni rafiki tu wakati alipowakuta pamoja. Elisha aliweka simu kando akatulia huku akiumia roho. Alipomaliza aliichukua ya kwake akaendelea kucheza taratibu. Baada ya dakika kadhaa, Salome alirudi chumbani akiwa na kanga moja tu imeloaloa na kumshika mwilini. Elisha alimtazama sana, lakini kwa sababu ya hasira hata hakumtamani. Salome. Aliitikia kwa kuguna huku akifungua ile kanga na kubaki kama alivyozaliwa. Akamtazama Elisha na kutabasamu. Nikuulize swali. Elisha aliuliza kwa sauti ya kistaarabu huku akimtazama maungo. Kiukweli Elisha alikuwa anataka amuulize kwamba yeye ana mpango gani. Niulize tu, sijali. Advik, au basi. Nini sasa siulize? Amna. Usivue nguo mbele yangu. Ya hivyo tu, usivue nguo mbele yangu. Alisema Elisha kwa hasira na kushuka kitandani akatoka zake nje. Naam. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 2, Elisha aliamka. Salome. Abe, leo ni siku ya Sabato. Tunaenda kanisani au? Hapana, nitaenda kesho. Katoliki. Okay. Alijibu Elisha, kisha akaenda bafuni kuoga. Alijiandaa vyema kwa ajili ya kuelekea ibadani. Hata hivyo, ilipofika majira ya saa 3 na dakika kadhaa, Elisha aliondoka. Baadaye majira ya saa 9. Uko wapi? Njoo nikuone tu. Akeshi alimtumia ujumbe Salome akiwa anakula getoni kwa Elisha.
Si una picha yangu? Ninayo, ila picha inadanganya. Ukiwa live ndo unapendeza sana. Haya bwana, niko mbali sasa. Wapi? Boma au? Ndio. Ila jana kwani nilikwambiaje? Uliniambiaje kwani? Nilikwambia uje leo tuonane. Uko wapi? Niko chuo. Haya, nakuja kama lisali moja likipita. Kweli? Maana nilitaka niondoke. Usijali. Wewe tena niache kuja. Poa. Haina shida. Kweli bwana. Salome alijiandaa vyema. Kulikuwa kuna nguo safi alikuwa amenunuliwa na Elisha jana yake, ambayo ilikuwa ni gauni ya rangi nyekundu. Lilikuwa ni gauni safi kabisa lenye kuvutia. Alijiandaa vyema Salome, akavaa mavazi mazuri na kujipuliza marashi. Kisha akampigia simu Elisha. Uko wapi? Ndo natoka chachi. Mimi naenda chuo, funguo niweke wapi? Usifunge, siko mbali. Alafu chuo unaenda kufanya nini? Group discussion. Umepika? Yeah, nimepika wali na maharage ya kuunga. Sawa. Salome alirudisha mlango akatoka haraka haraka kutembea polepole, akaona anachelewa, akawa anaelekea chuoni kuonana na Akeshi. Alipofika aliketi kwenye ule mti wa mdigiri. Ni sehemu alikuwa akiipenda sana. Kulikuwa kuna upepo safi ndani ya mti mkubwa. Alimtumia Akeshi ujumbe. Niko hapo kwenye mti wa mdigiri. Haya poa. Ngoja nimtoroke Giriki. Wewe nenda kule kwenye room ya lecture namba 7. Kwa nini? Wewe nenda kanisubiri huko. Haya sawa. Salome aliinuka taratibu na kisha akashuka kwenye kimbweta akaenda ndani ya hilo darasa. Alikaa kama dakika 5 hivi, ndipo Akeshi akafika maeneo yale na akaketi kando yake. Wow, umpendeza. Hata wewe umependeza. Sio kama wewe. Ila sikai sana. Dadi kanipigia simu, inabidi niwahi nyumbani haraka iwezekanavyo. Kuna shida nyumbani? Sijui, ila nafikiria hivyo. Alijibu Akeshi huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa simu ya Samsung Galaxy akampatia Salome. Salome alishtuka. Hii hapa ndio ile niliyokuwa nimekuambia jana. Salome aliguna huku akiitazama ile simu. Sikia, hiyo hapo, utaenda kuicheki nyumbani, haina password. Ha? So unanipa? Ni ya kwako. Kwa heri, tutawasiliana. Aya. Salome alikuwa haamini. Alitetemeka na kaiwasha ile simu. Ni simu kali kweli kweli, inavutia, japo ilionekana kuwa imeshatumika, sio mpya. Akeshi alipiga hatua chache, ila binti akamvuta mkono, alafu akainuka na kuangaliana huku amekaribiana midomo. Kwa nini unafanya yote haya? Aliuliza kimahaba. Mbona unafanya mambo mazuri alafu husemi chochote? Alisema Salome, ila Akeshi akawa kimya. Nijibu basi. Niambie chochote, mimi nitakupa jibu zuri tu. Alisema Salome akitamani aambiwe jambo fulani ambalo mimi na wewe hatulijui bwana. Basi bwana. Akeshi alizidi kumtazama Salome kwa ukaribu zaidi, lakini ghafla akauvuta mkono wake na kujitoa kwa binti huyo, kisha akarudi nyuma. Hebu acha. Nini? Mbona hausemi kitu? Simaanishi chochote, sisi ni marafiki tu, kwani kuna shida kusaidiana? Hapana. Okay, bye.
Akeshi alisema na kuondoka kwa kasi, akamwacha binti huyo akiwa amedua. Anaangalia katika ubao wa darasa lile, haelewi kwa nini kijana anamfanyia hivyo. Kumbe wakati wanafanya yote hayo, Elisha naye alikuwa anaongea kwenye simu na mshikaji wake mmoja aliyekuwa anaitwa Rabi. Uko wapi kaka? Niko nyumbani. Vipi kwani Rabi? Namuona demu wako yuko na yule muhindi, vipi? Ha? Unasema kweli Rabi mtumishi? Ndiyo. Se. Poa. Baada ya dakika kadhaa, Rabi pamoja na wenzake walipita nyumbani kwa Elisha. Elisha alikuwa ameketi nje barazani anawaza huku akichezea simu. Kaka, vipi? Safi tu Rabi, sijui wewe. Hivi, nikuulize swali Rabi. Niulize. Kwa nini huyo demu ananifanyia hivi? Alimuuliza, lakini Rabi akamcheka, kitendo kilichomfanya Elisha aumie. Rabi, unanicheka? Hamna, wewe yule msichana humfikishi anapotaka. Hamna Rabi. Hamna nini Elisha? Mimi yule binti sijamla bado. Eh? Ndio hivyo. Tumepanga mpaka tuoane. Ah, ndio maana nakudharau. Yule ukitaka kuheshimu mtafune, atakuheshimu tu. Da. Sasa kwa Mungu nitajibu nini kiama? Utumishi huu. Haya, endelea babu, udharauliwe. Rabi na wenzake waliamua kumwacha peke yake Elisha awaze ujinga wake. Walihisi anazingua sana kuto kumtafuna Salome, labda inaweza ikawa ni kweli. Baada ya dakika 20, Salome alirejea nyumbani akamkuta Elisha amejilaza kitandani. Mambo? Safi. Discussion inasemaje? Safi tu, alisema Salome huku akijitazama kwenye kioo na kutoa hereni masikioni. Sawa. Ila unaniuzi Salome. Na nini? Nasikia hata haukuwa kwenye discussion. He? Kivipi? Nasikia ulikuwa na yule muhindi wako, mnapiga story. Ila poa tu. Hivi nikuulize swali. Uliza. Ni kitu gani unakitaka mpaka unamganda yule muhindi lakini? Elisha, achana hizo story za kijinga bwana. Ah. Lazima nikuulize. Nakupenda, nataka uwe wangu. Niambie, nakwama wapi ili nijirekebishe uwe wangu? Mimi nina shida zangu kibao, hebu niache maana. Unataka nini? Nikuelekeze vyote na vihitaji, utanisaidia? Naweza nikakusaidia au nikashindwa, ila nieleze nijue kama nitaweza au la. Mimi unajua nina shida nyingi. Sina ada. Ada 1,100,000. Si ndio? Ndio. Nitakulipia. Mimi bwana nikikaa na wewe sitaweza kusoma. Natamani niwe na chumba changu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninapoishi na mtu ambaye sio ninayesoma naye program moja basi nashindwa. Sasa tutajadiliana kitu gani? Wakati unasomea mambo mengine na mimi nasomea mambo mengine. Basi sawa, nitakupangia chumba. Salome alikaa kimya akafikiria amjibu nini Elisha. Salome, nakuhitaji, naomba basi nikuoe. Ila mimi nahitaji pia niwe na simu nzuri na laptop kama wanafunzi wengine. Huyu mtoto alikuwa na kiburi hivyo. Vitu ameshaidiwa na Akeshi, ndio maana alikuwa anasema kwa jeuri. Hivyo tu, mimi vyote nitakufanyia. Elisha Akijua kabisa binti huyo atampenda akishamfanyia vitu vyote hivyo. Kweli? Aliuliza Salome, ndipo Elisha akatikisa kichwa. Yeah. Kwani wewe hela utapata wapi kunifanyia vyote hivyo? Mimi ni mfanyakazi. Naongezea elimu tu. Kweli? Mbona hujaniambiaga? Andaa chakula basi. Ila please, mimi sipendi mazoea yako na yule Muhindi. Mi kama utafanya hivyo vyote nilivyokuambia, unipangie chumba, unitafutie laptop, simu nzuri, nikapange kwangu, niishi peke yangu, mimi sitakuwa na mazoea naye. Alisema Salome na kuinuka na kuanza kupika. Msikilizaji, je, ataweza kukaa bila mazoea na Akeshi? Nini kitakachoendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii kwa haraka zaidi kwenye application ya SMix App inayopatikana Google Play Store. Lakini unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi ni mimi ANKOJ_ pale Instagram. Tukutane katika sehemu ya 5.